Nikamwambia a, wewe acha tu. Bwana nihadisie. Nikamwambia hapana, siwezi kuhadisia ila nimeenda bichi na mimi nimekutana na mabichi boy. Basi rafiki yangu akawacheka, tukawacheka, yakatupeleka leo tupeleka, tukaendelea kusoma.
Au kumwambia mlifanya chochote kule?
Sikumwambia. Kwa hiyo sikumwambia kwanza naanzaje. Naambia rafiki yangu eti nienda bichi, kakutana bichi hapa, hapana, siwezi kumwambia, sijamwambia. Basi nikaa naumia tu moyoni, tukasoma pale, kufika mida ya kutoka, tukatoka zetu, tukaenda zetu, nikaenda zangu nyumbani.
Kwa maana mpaka hapo hata shangazi pia alikuwa afahamu chochote.
Shangazi yangu pia alikuwa ajui na siwezi kumwambia sana, mwambiaje? Naambia nilienda bichi nenda kuogelea. Mimi nilimwambia tu naenda kupunga upepo. Naenda kuangalia mazingira bichi. Sikumwambia kuwa naenda kuogelea. Sababu ningemwambia naenda kuogelea pia na yeye labda angenikanya. Yeah.
Alimwambia tu naenda kutembea kuangalia mazingira.
Ehe. Basi nilipopita siku 3-4 nikasema mbona mimi sijielewi sasa, naona na shule, yani nikitaka kwenda chuo roho yangu haitaki kwenda chuo, nikienda chuo sijisikii kukaa. Nikasema nina matatizo gani tena? Siku zikayoyoma, ikafika mwezi nikajiona kabisa siko sawa. Nikamwambia shangazi, mimi mbona najiona kaa na matatizo katika mwili wangu, matatizo gani?
Natamani kufahamu kabla hujafika huko, ulishawahi kurudi tena mara ya pili labda kule?
Mimi kule nilirudi baada ya kujijua mimi.
Kwa maana hukurudi mpaka ulipokuja kujua kama kuna vitu tofauti. Okay, kama tuendelee, kama yake ukajiona upo tofauti?
Nikajiona niko tofauti, nikamwambia sasa shangazi, shangazi mimi najiona kama niko tofauti. Tofauti gani? Nabidi sasa nimuelezee. Nikamwambia shangazi, bwana unakumbuka kuna kipindi nilikwambia nataka niende bichi? Akaniambia ya, nilienda kweli bichi, lakini sasa kilichonikuta nilimpata mvulana akanilazimisha tukaogelea, akasema usiniambie kuwa umelala umetembea naye. Nikaambia nilitembea naye shangazi, sasa hatukutumia chochote na nahisi kama mimi ni mjamzito. Ananiambia usiniambie umjui, kwani unajaribia maisha mwenyewe? Kwani lazima uende bichi uogelee? Si mwenyewe tu ungekaza usingeogelea. Ananiambia shangazi, mimi nilikataa, nilazimisha. Alikulazimishaje? Shangazi akawa yuko juu sana nisema. Yeah.
Alichukizwa.
Alichukizwa sana. Basi nikamwambia shangazi usiniseme, hebu nisaidie nafanyaje? Akaniambia sasa hapa cha kufanya inabidi utoke, utafute siku ambao uendi chuo, uende ukamtafute kijana uje umuelezee. Nikamwambia shangazi, unahisi kama nikimwambia atakubali au tu tutoe ili mimi niendelee na masomo? Shangazi akasema hapana, kutoa ni dhambi, mimi mwenyewe siwezi kukushauri kutoa. Kama ungetolewa usingekuwepo hapa. Yeah.
Akawa anakupa sasa vifungu vya dini kwamba ni dhambi nini.
Akawa sasa ananiambia ni dhambi usije ukatoa, kama ungekuwa umetolewa mpaka leo usingekuwa hapa. Kwa hiyo nenda kaongee naye kwanza. Yeah.
Maana ndo ukaenda sasa ukafahamu nini ambacho
Shangazi yangu sasa akafahamu ambacho tatizo linalonisumbua mimi. Basi nilivyokaza siku hiyo sikuenda chuo, kesho yake asubuhi akafanya nini? Akaniambia nenda sasa ukamtafute huyo kijana. Asubuhi yake nikatoka nikaenda zangu kazini. Nikaenda zangu huko beach. Kweli nikamtafuta yule kijana, nilipofika kwanza sikumuona kwa sababu nilifika mapema kwa mida ya mchana. Nikakaa nikasema huyu mvulana nitampatia vipi kwa sababu hata jina lake pia simjui. Nimekaa
na hakukuachia hata namba.
Na namba pia hakuniachia. Nikakaa pale, nikakaa kidogo, nikamwona anatoka kwenye maji, nikamkimbilia. Nikamwambia mambo vipi, poa. Unanikumbuka? Akasema nakukumbuka, vipi? Kwa umekuja peke yako? Nikamwambia peke yangu, njoo mara moja nina kitu nataka nikwambie. Ah, saizi nina kazi kidogo, unaweza ukanisubiri? Nikamwambia nina shida tu mara moja. Kama unaweza kunisikiza naomba unisikilize. Kama huwezi pia unaweza ukaniambia. Ananiambia kuna shida gani? Nikamwambia niambie. Kaambia tukae. Kweli tukatafuta sehemu tukakaa. Sasa namwambia unakumbuka ile siku zile ulikuwa unanifundisha mimi kuogelea? Akasema nakumbuka. Kwani unataka kuogelea? Nikamwambia hapana, ila tu siku zile tulivyokuwa unanifundisha kuogelea, kweli ulilazimisha tufanye kitendo gani, unakumbuka? Ndio.
Sasa mimi mwenzio nimepata mimba, ni mjamzito na pia mimi ni mwanafunzi, nasoma chuo. Akasema kama upata mimba hiyo mimba ni yako. Mimi sikutarajia kuwa nitafanya nini? Nitatembea na yeye nikupe mimba. Kwanza huo ni uongo. Huwezi ukatembea na mtu mara moja ukapata mimba. Nikamwambia sio kweli. Nimepata mimba mimi mwenzio. Na shangazi yangu ameniambia nije nikwambie. Na pia kama upo tayari tuende kwa shangazi yangu akakuhakikishie. Basi kaka akakataa kataa, baadaye akasema tupange siku, mimi siku gani nitakuja hivyo. Basi nikamwambia basi inabidi niachie namba ya simu. Akanipa namba yake ya simu. Then mimi nikarudi zangu nyumbani. Yeah.
Maana yake sasa hapo mmekutana kwa mara ya pili.
Tumekutana kwa mara ya pili. Basi nilirudi nyumbani inabidi nikamwelezea shangazi yangu.
Kwanza alikubali, alikataa? Maana ulisema tu mliishia wapi mwishoni? Yaani kwa hiyo siku mlivyozungumza kwa pale mlivyokutana kwa mara ile.
Yeye mara kwanza akawa anakataa, akasema hawezi kumpa mtu mimba kwa mara ya kwanza tu, ukifanya naye mara ya kwanza upate mimba sio kweli. Kwa hiyo alinikataa.
Kwa target yake mpaka ufanye mara nyingi.
Nikamwambia hapana, mimi ni mjamzito na sina mwanaume yoyote kwa sababu huku mimi nimekuja kwa ajili ya kusoma. Na wewe ndo nimekuja huku, wewe ndo umelazimisha kitendo mpaka tumefanya. Akaniambia sawa basi chukua namba yangu tutaongea zaidi. Nikamwambia nitakupigia nikuelekeze nyumbani ili uje uongee na shangazi yangu kuhusu hili swala la mimba. Akaniambia hivi wewe nenda, mimi nitakupigia.
Kama mlivyokubali na shangazi. Okay. Kwa maana hiyo maana amekubali kukuoa au kwa ufahamu chochote mpaka dakika hii?
Paka mimi narudi nyumbani nilikuwa sifahamu chochote kama atakubali kweli au vipi. Basi kuna siku shangazi yangu akampigia, halo samahani, nimegiwa namba na mtu fulani, naomba uje nyumbani. Akasema nani? Ni akanitajia kweli. Tukakaa nusu saa akaja. Akaja shangazi yangu akamwambia, unajua kama umemharibu binti yangu, hapo alipo ni mjamzito na anasoma. Na pia hii ni aibu katika familia yetu. Akasema shangazi, kama kweli huo mzigo ni wangu basi mimi nitahudumia na mnachotaka mimi nitafanya. Shangazi yangu akamwambia sasa inabidi uje ujitambulishe kwa ndugu zake na utoe barua ili ufiche hii aibu mlokuwa nayo, kwa sababu mazingira mlokutana ni aibu hata kumsimulia mtu.
Kwa nataka kuniambia ile siku ya pili ulivyoenda ndio ulikuwa unatemba kiasi hicho mpaka mkufanya chochote tena mara ya pili?
Hapana, sikufanya naye kwa sababu mimi nilienda pale kwa hasira. Ukiangalia ndio hivyo nishajaribia maisha yangu, kwa sababu mimi nimekuja kwa ajili ya kusoma, sikuja huku kwa ajili ya kubeba mimba wala ya kuzaa.
Kwa maana yake mlizungumza tu maisha hivyo juu.
Nenda tu tukaongea naye kuhusu yeye kuja nyumbani basi. Na kweli nashukuru Mungu alinielewa na Mwenyezi Mungu pia alinyoshea. Kwa hiyo alikuja.
Ameshakuja nyumbani maanake akapewa utaratibu wa kuja kujitambulisha, si ndio?
Akagawa utaratibu wa kuja kujitambulisha kweli, wakaita familia upande wangu, na yeye akaita ndugu zake wawili watatu, akatambulisha, jamani mimi huyu nimempa msichana watu mimba. Ndugu zangu nao akasema huyu pia anasoma chuo. Kwa hiyo atakuwa anaenda, tumbo likifikia kubwa atapumzika nyumbani ili ajifungue.
Kwa maana yake mpaka hapo natamani kufahamu wewe katika moyo wako ulikuwa umeshamridhia au tu ulikubali kwa sababu tayari kuna vitu vimeshatokea?
Mimi
Mwanzo sasa nataka kujua hapo.
mwanzo sikumkubali kwa huyu nimempenda, labda kwa ajili tumefanya ndo nimempenda, hapana. Mimi sikumridhia, ila nilikuja kumkubali baada ya kuona sasa ananihudumia vizuri mimba yangu na pia alikubali kunioa.
Maana yake alikuwa na nia na wewe.
Ehe, nikasema labda alikuwa na nia na mimi. Yeah.
Ukaona kwamba sasa huyu anaweza kawa ndo mume wangu labda ambaye nimeandikiwa.
Ndo nikasema hivyo kwa sababu nikasema hii labda ndo riziki yangu nilogewa na Mungu.
Sema tu labda mazingira tofauti mliokutana.
Mazingira ni sio mazuri hata mtu kumuelezea, yani hata umuelezee mwanao baadaye mwanangu akija kukua eti mimi na babako tulikutana bichi, itakuwa hata haileti maana.
Kwa mwisho wa siku unataka kuniambia Beach Boy akakubali, kwanza akakubali ujauzito.
Alikubali ujauzito na akanitolea na mahali, tukawa tunaishi. Tumeishi wote.
Kwa kabla hujafika huko, manake alifuata process zote. Na mahali alipa shilingi ngapi?
Mahali alilipa milioni 3.
Cash.
Yeah. Alilipa milioni 3, alipangiwa na shangazi yangu na mamangu mkubwa.
Kweli kaka watu walileta, tukapanga tarehe yetu ya kufunga ndoa, nikaolewa.
Sherehe kubwa kabisa.
Ya, tulifanya sherehe kubwa kabisa, watu walijaa wengi.
Wakati huo mnafunga make mmepanga sherehe za harusi make chuo ukabidi usimame au ukaendelea
Ikabidi sasa nisimame kwa sababu ukiangalia mimi ni mjamzito na pia nilivyokuja kuolewa inabidi tena niachane tena na habari ya chuo. Nifanye majukumu kama mama ya kuhudumia ndoa na mwanangu pia.
kuhudumia ndoa?
Ya.
Kwa hiyo ndio mwanaume ambaye unaishi naye sasa hivi.
Mpaka leo niko naye, ila ndo na mimi namsii tena kwa hiyo kazi tena ya kwenda beach kufundisha watu kuogelea, hapana.
Kwa mpaka sasa hivi bado anafanya kazi hiyo hiyo.
Ndo kazi yake hiyo, ndo mpaka kesho.
Hauogopi labda anaweza kukutana na mwingine kwenye mazingira kama aliyokutana na wewe?
Hapana, hawezi kwa sababu sisi mimi anajua huku ana mke na ana mtoto. Pia ana majukumu kama baba. Kwa hiyo yeye mwenyewe akifanya upumbavu ni yeye. Ila mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu asifanye tena hivyo kama alivyofanya kwangu.
Kwa hiyo manake wewe ndo mke wake wa kwanza.
Mimi ndo mke wake wa kwanza na mtoto wake ndo huyo huyo mmoja. Labda azalishe huko kwingine, lakini mimi najua yeye ndo mwenyewe anasema mtoto wake ndo huyo wa kwanza na mimi ndo mke wake wa kwanza.
Na mnapanga na malengo kabisa.
Tuna malengo yetu pia.
Maisha yanaendaje? Umeshaolewa na huyo ambaye beach boy, mnasema beach boy, anayefundisha watu kuogelea. Maisha yanaendaje kwa sasa hivi?
Tunashukuru Mungu hatukosi riziki. Tunapata 200 300 za kula tunapata, na mwanangu pia anakuwa. Nashukuru Mungu. Yeah.
Kwa hiyo unaona haukukosea lolote.
So, yani siwezi kujilaumu sana. Kwa sababu hata kama nikijilaumu ni kazi bure, lakini na kila mtu na riziki yake Mwenyezi Mungu alomwandikia. Unaweza leo ukakataa, ukamkataa huyu, ukaenda kwingine akakutokea zaidi ya yale. Basi mimi nikaona ile ndio riziki yangu nilopangiwa na Mungu, ndio huyo mume wangu. Sasa hivi tupo wote, tunaishi, tukipata haya, tukikosa sawa.
Na anakuambia kila kitu. Yaani siri zake zote.
Anasema ila wanaume usiwekee 100%. Kwa hiyo mimi ananiambia yeye, namuuliza vipi leo kazi imeendaje? Ananiambia, namwambia hujafanya kosa lolote? Hapana, siwezi kufanya hivyo, mimi sasa hivi ni baba. Hivyo ndio hivyo.
Mkikaa mkipiga story, haujawahi kumkumbusha labda jinsi vitu vilivyotokea?
Namkumbushaga nikikasirika namwambia. Namwambia ndio maana una tabia chafu. Hapo nishakasirika. Ananiambia umeanza unamkumbusha vitu ambavyo havieleweki, afu kuna mtoto. Unajua kama anasikia japokuwa hawezi kuongea hivyo. Namwambiaga.
Mwanzo uliniambia kwamba haukumpenda. Kwa sasa hivi vipi?
Kwa sasa hivi kwa sababu tunaishi wote, nampenda
Sana.
sana, ndo mume wangu, na pia namwombea kwa Mwenyezi Mungu asiwe na tamaa potofu. Yeah.
Kwa haufikirii hata kuona mwanaume mwingine?
Sifikiri kwa kweli. Naomba tuzeeke wote.
Kweli? Una nini cha kumshauri mwanadada ambaye anakuangalia labda naye alishakupitia hivyo na akaona bwana huyu sio mwanaume nini vitu kama hivyo, unamshauri nini?
Mimi nawashauri wasichana wenzangu, ukimpata mwanaume ambao wewe mwenyewe unahisi umuelewi, labda ana tabia chafu, sisi wanawake tuna kauli ambazo za kumrekebisha mwanaume. Unaweza kumrekebisha mwanaume wake na akakuelewa. Yeah.
Ukamuhendo.
Ukamwendo na maisha yakaenda.
Mimi nikushukuru sana na asante pia kwa muda wako.
Asante pia. Haya, poa.
Tunaombea kwa Mungu mpate watoto wengi zaidi.
Inshallah.
Nikuache kwa sasa, bye bye and see you until the next time. Bye bye.